Brazil out. Kwanza nimpongeze Kavyon Nasir, nichukue fursa hii ya kipekee sana, japokuwa utabiri unaweza ukafanikiwa usifanikiwe, lakini ni mtu ambaye amekuwa akijaribu. Hivi una betigi kweli?
Hilo swali la kumuuliza kweli ndugu yangu.
Ngoja nikwambie, huyu jamaa unaweza siku anasema kwa ana kitu ana uhakika anakisema kwenye microphone, but kwenye kukiweka kwenye mkeka sasa
Kaka na treni la World Cup since inaanza mpaka hatua ya makundi.
limekaa fresh mpaka sasa hivi.
Well, niweze kukiri kwanza, cha kwanza nipokee pongezi ya utabiri. Tumekuwa perfect kuna upande huo, lakini kwenye swala la mikeka lazima niwe mkweli. World Cup hii hasa kwenye upande wa matreni adhabu zimekuwa nyingi sana, lakini tukitoa tamaa siku nikienda labda na odds 2-3, kweli tunaishi, tunaamka asubuhi tunacheka, lakini kuna upande wa matreni nimesema sasa hivi tupumzike kwanza mpaka ligi zitapoanza.
Sasa mbona Evans ana glaze?
No, okay. Kwa sababu harakati anazionaga, tuna share zile, tunasema zile green zile, mkeka ukiwa umekamilika siku kuna kijani zile, mara nyingi huwa namuonesha.
Ni mwanangu. Okay.
Kwa hiyo
Nimependa sana hiyo. Na najua kabisa wakati jana unaangalia mechi ya Brazil na Norway kwenye DStv, kuna vitu kadhaa ambavyo ulivinotice ukasema kweli nilikuwa sahihi kusema Brazil hawatakwenda mbele kwenye World Cup baada ya 16 bora.
Norway.
Yaani 16 bora ndio itakuwa mwisho wao. Ni vitu gani uliviona?
Okay, cha kwanza unajua kikosi kilivyoitwa kabisa, mimi niko natarajia kuna baadhi ya wachezaji, mimi nitaendelea kushikilia pale pale. Unapokuwa na wachezaji bora ambao wameperform kwenye ligi kadha kadha duniani akiwepo Joao Pedro, alafu haumuiti, unaenda kuita wachezaji wengine sawa ambao wameperform, lakini tukiangalia tu kwa haraka haraka tunajua hawaendi kuanza. Nilisema hapa Igor Thiago sioni akienda kuanza, na mbali zaidi nilienda nikasema kwamba inawezekana msimu ujao akiwa na Brentford asiperform.
Thiago.
Sio mchezaji ambaye una uhakika naye atakupa hayo matokeo. Sawa, Joao Pedro hajaitwa, nini ambacho kimetokea? Profiling pia wachezaji kwake imekuwa changamoto.
Donkalo.
Donkaro kuna upande wa profiling ya wachezaji, alafu pia kubaki kwenye, tunasema kwamba kubaki kwenye identity, utambulisho wa timu yako, tunamaanisha kwamba kumchezesha mchezaji kwenye eneo husika ambapo utendaji wake utaweza kusaidia timu yote kwa ujumla, pasipo yaani tunasema kupata uwiano, balance. Hiyo ndio changamoto ambayo ilikuwepo. Na kitu ambacho nilichokiona kwa Brazil, ni timu ambayo ilikuwa tunasema kwamba ina enjoy kucheza na tunasema kuna mikimbio, transitions. Timu imepoteza mpira kwenye eneo la kati, tuanze kukimbia. Lakini sasa malengo sasa wakianza kutoka nyuma, tunasema timu pinzani zikiweza kuwazuia kwenye yale maeneo ya muhimu, hasa maeneo ya pembeni, Brazil wanakuwa wanapata changamoto. Na mbaya zaidi wakiwa hawana mpira, kuna baadhi ya wachezaji ambao hawasaidii kabisa kwenye upande wa kuzuia, na bahati mbaya hawa wachezaji wanakuwa ni wengi.
Kuzuia.
Vini ni mmoja wapo. Sasa timu inakuwa inacheza vizuri ukiwa na mtu ambaye anaweza akaifanya timu inatulia, ambaye alikuwa ni Lucas Paqueta. Huyo ndo mchezaji ambaye akiwepo kiwanjani unaona Brazil mashambulizi yanakwenda according, yani tunasema kwamba kwa mpangilio mzuri, kunakuwa kuna utulivu, hakuna mpishano wa tunasema kwamba chaotic football, yani timu zinapishana pishana tu. Kuna mechi dhidi ya Japan, iwapo Japan wangekuwa na tunasema kwamba nidhamu ama kasi ambayo walikuwa nao kipindi cha kwanza, wasinge drop chini, yani wasingezuia kuanzia kwenye nje ya box lao, wakazuia kuanzia kati. Ina maana kwamba Brazil wangekuwa wakipoteza mipira kuna ile build up yao, Japan wangekuwa wanaweza kuadhibu sana. Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa kwenye profiling ya wachezaji, identity ikawa inabadilika. Leo Brazil anacheza vizuri, kesho anacheza vibaya. Yani kuna tunasema performance za kupanda na kushuka. Kuna siku tuliuliza hapa kwamba Brazil, yani wachezaji wa Brazil ambao Ancelotti yuko nao na wachezaji ambao yuko nao kipindi yuko Real Madrid, hawa ni wachezaji wawili tofauti. Kipindi yuko Real Madrid una wachezaji ambao tunasema cha kwanza kupo ni clinical, kuna zile nafasi tunasema nusu nafasi anaifanya na kuwa nafasi kamili. Jana Brazil wamepata nafasi nyingi sana na wametengeneza nafasi nyingi sana kwenye mchezo wa jana, kwa mimi jinsi nilivyoona, lakini utulivu unakosekana. Kwa nini? Wachezaji wengi wanapenda kukimbia. Yaani ukishapata mpira tu cha kwanza tukimbie. Hakuna ule utulivu wa kusema okay, tumepata mpira, tunaanza vipi kutengeneza mashambulizi yetu. Hiyo ndio imekuwa ni changamoto. Lakini pia naweza nikasema kwamba soka unaweza ukasema ni mchezo wa bahati, lakini hapana, ni mchezo wa mahesabu. Norway kwa wanatambua hawana nafasi dhidi ya Brazil. Lakini cha kwanza wamalize kipindi cha kwanza tunasema kwamba pasipo kupoteza, na pongezi ziende kwa golikipa Golikipa wao Nyland, Nyland amewafanya sana wabaki kwenye mchezo.
Nyland yule.
Zile ni saves ambazo zilipaswa, tunasema kwamba Brazil kipindi cha kwanza waondoke na mabao mawili matatu, lakini akawafanya kuweba kwenye mchezo. Wamerudi kipindi cha pili wakatambua okay, niko nazungumza na ndugu yangu IG. Mimi niko natamani niwaone Norway wakipress high, okay, lakini Magunga akaniambia hapana, wa press kwenye mid block. Na walivyoanza kufanya hivyo kwenye mid block pale, ina maana kwamba Brazil wakiwa wanafanya, tunasema kwamba wanatoka kutoka nyuma, una asilimia nyingi sana kuweza kupola ule mpira, kwa sababu kunakuwa hakuna, tunasema kwamba ule utulivu kwenye eneo la kati. Mchezaji kama Paqueta ambaye anaweza ka receive mpira akaanza kudistribute kwa utulivu, hao wachezaji kwa wanakosekana. Hiyo ndio sehemu ambayo Norway waliweza kufaidika. Kwa hiyo kwa Don Carlo, nadhani kombe la dunia labda limekuja mapema sana kwake, hakupata tunasema kwamba tournament moja kuelekea kwenye haya mashindano kama makocha wenzake waliokuja kwenye hii World Cup, lakini bado nafasi ipo. Amesaini mkataba mpaka 2020 ngapi? 27, 29, ya miaka miwili, ina maana mpaka 27, 28.
Si miaka miwili tu. Miaka miwili tu.
Labda kwenye Copa America aweze kutuonesha kitu tofauti, lakini mimi binafsi kuanzia mwanzo kikosi kilivyoitwa tu nilisema Joao Pedro ni bora kwa Endrick, ni bora kwa Igor Thiago, na nikaenda mbali kwa Matheus Cunha.
Kwa Igor Thiago.
Anaweza sawa, amefunga mabao matatu, lakini mimi bado ngopo naamini nafasi yake Joao Pedro kwenye haya mashindano yalikuwepo.
Okay, tuangalie sasa kwa Erling Braut Haaland, magoli mawili anafunga katika mchezo siku ya jana, anafikisha goli lake la 7 kwenye kombe la dunia la mwaka 2026 na katika debut season yake, tunasema msimu wake wa kwanza kwenye World Cup, na ni msimu wake ambao anafikisha mabao 7. Inawezekana ndo mtu ambaye anaweza akaifikisha Norway katika mazingira ambayo mashabiki tofauti duniani walikuwa hayafikirii.
Yeah, ni talisman. Utofauti wa mechi ya jana ni kwamba Norway walikuwa na Haaland. Huo ndio ulikuwa utofauti. Yes.
Lakini
Umeona alichokwambia Cavion. Na kweli watu ni wepesi sana kujaji matokeo ya mwisho. Ndio inawabidi kwa sababu ndio wanachokitaka. Lakini kama unafanya analysis, jana Brazil kuna vitu vingi positive pia kwenye ile ambayo Cavion amezungumza, kwa maana kutengeneza nafasi. Timu ambayo ina XG ya 2.75 tena kwenye open play wana zaidi ya 1.7 point something, maana hiyo timu walikuwa wanazalisha sana nafasi, lakini katika nafasi zilizotengeneza hawajatumia. Na mchezo wa mpira wa miguu ni namna gani unadili kwenye maboksi mawili, kwako unazuia vipi na kwa mshambuliaji unashambulia kwenye eneo la mpinzani unashambulia vipi. Haaland jana kipindi cha kwanza kuna muda mpaka watu ambao walikuwa wanaitangaza, Peter ndio alikuwa anaitangaza ile game.
Peter Drury.
Yes, akawa anasema kuna somo zuri ambalo halizungumziwi kuhusu Haaland, ama kuna kitu kizuri ambacho hakizungumziwi kuhusu Haaland, na ni somo zuri kwa washambuliaji wengi duniani. Mshambuliaji unapaswa kuwa na subira. Yaani kuna namna Roy Keane ashambull Haaland kwamba inaweza sio mtu ambaye ana involve kwenye mchezo na vitu kama hivi. Yes, inawezekana sio game yake na sio dhambi, lakini kuna ubora ambao anao Haaland na hao ambao wanahusika kwenye mchezo hawafanyi kile ambacho Haaland anafanya. Kipindi cha pili Norway walifanya vitu vichache tu. Waligundua Haaland muda mwingi anatengwa kwenye mchezo. Na ukiangalia jana Odegaard alichokuwa anakifanya, nafikiri utakuwa unakumbuka maneno yangu nakwambia kwamba Odegaard namuona zaidi kama akicheza namba 8 kutokana na playmaking ability aliyokuwa nayo. Wewe mwekee mtu pembeni ambaye atamsaidia kucover, atampa defensive stability, yeye mwache aichezeshe timu. Kwa baada ya kuingia Oscar Bobb na Schjelderup upande wa kulia, nafikiri lengo kubwa mwalimu ambaye alikuwa anataka ni kwamba Antonio Nusa kipindi cha kwanza alicheza upande wa kushoto, lakini kuna nyakati kama mara mbili mara tatu alipoteza mpira akiwa alikuwa anapokea mpira akiwa ndani. Kuna muda alipoteza mpira kama miwili hivi, Brazil wakafanya transition zile watatu kwa watatu kama mnazikumbuka. Kuna moja Matheus Cunha akapiga mpira nje, kuna moja Endrick naye akaja akaugutua mpira nje, lakini zile transitions zilizalishwa kutokana na makosa ya Nusa.
Piga mpira ukaenda nje.
Kwa kuingia kwa Schjelderup na Oscar Bobb ni kwa sababu ana technical security. Yaani wana ulinzi wa kiufundi. Ulinzi wa kiufundi ninachomaanisha ni kwamba wako smart. Ukiwapa mpira ni ngumu kuupoteza. Hujisikia lugha mtaani kwamba yule jamaa anaficha mali.
Kweli.
Yeah.
Yaani ukimpa mpira anautunza na anauficha kiasi kwamba wewe unaenda kuutafuta, unautafuta kwa tabu. Oscar Bobb tunajua kwenye ile eneo ni masterpiece. Lakini ukimwangalia Schjelderup ana uwezo huo. Lakini kitu gani kingine alikuwa anahitaji mwalimu ni kudeliver crosses kwenye box. Kudeliver crosses kwenye box ni kwa sababu ana Haaland kwenye eneo la 18. Kwa hiyo ambacho anahitaji mwalimu ni kwamba fullback wote wawili wa Norway mta advance, lakini mkisogea juu Msivuke mstari wa Oscar Bobb pamoja na Shedrack. Bakini chini ili mtengeneze wawili dhidi ya wawili. Kwenye wawili dhidi ya wawili maeneo ya pembeni namaanisha ni winga wa Norway wa kushoto na kulia na mafullback wao wote wawili, lakini wingers wa Brazil na mafullback wao wote wawili. Kwa hiyo kuna vita wachezaji wawili dhidi ya wawili. Wawili dhidi ya wawili tunasema winga na advantage kwa sababu ya ujuzi aliokuwa nao.
Kwa na
Kwa hiyo watadeliver cross kwenye box na watapata magoli. Goli la kwanza limetokea upande wa kushoto, Shedrack kaeka mpira ndani. Goli la pili pia limetokea upande ule ule. Ndio hichi ambacho pia narudia hicho nakisema Cavion. Kuna Brazil, kuna Argentina, kuna Portugal, kuna France, alafu kuna England. Ni timu ambazo sio good pressers. Timu zina struggle bila mpira. Huwezi kuliona hilo kwa sababu utakimbilia kwamba mbona alishinda 1-0, mbona alishinda 2-0. Umeelewa? Ni timu ambazo, na ndio maana nakwambiaga ni aina ya timu ambazo kama wanakutana na timu nzuri wanapokuwa na mpira zinapata tabu. Hizo timu tano zina struggle bila mpira. Na jana Brazil amefungwa kwa sababu aliitupa mechi. Brazil mechi zote zilizopita, Rich, kwa kumalizia, anakuwa anajihakikishia usalama kiulinzi kwa sababu anatumia njia ya kukaa na mpira kwa muda mrefu. Jana Kevin anakuambia alimkosa Lucas Paqueta. Kwa hiyo nani niliwaza, nilimfikiria Danilo kabla hata mchezo kuanza. Lakini Ancelotti alimpick Martinelli. Martinelli plus Vinicius, Matheus Cunha ni transition game. Kwa hiyo ukiigawa game kwa mpinzani unasahau kwamba Norway wana Odegaard. So ukiwapa mpira sio kwamba watautupa, watautunza na wataifanya game kuwa kwenye tempo ya chini. Means what? Ukitegemea kwenye transition unacheza na timu ambayo inacheza kwa tempo ya chini, wewe ndio unakuwa unaathirika zaidi kwa sababu wenyewe hawaji kwa kasi kama ambavyo unataka waje ili washambulie kwenye counter. Hawafanyi hivyo. Kuna ndio maana ukiangalia hizi timu zote hizi wakutana wapinzani ambao wanacheza. That's why kila siku nasema Spain ni threat kwa hizi timu zote, kwa sababu Spain wanapokuwa na mpira tempo ipo chini, lakini ukiangalia wapinzani wake wanaokutana nao, mpinzani ambao kwenye mashindano, Brazil, Portugal, sijui nani, wana shida. Na ndio maana jana ile mechi hata ukiangalia possession ilikuwa upande wa Norway kwa sababu Brazil wali give up. Wame give up kwa possession Norway. Changamoto ni nini? Ni kwamba nyie mkikaa na mpira ndo mnajilinda. Unajua kuna timu ambayo inajilinda kwa kukaa na mpira. City, Barca, unanielewa? Bayern, Chelsea kipindi fulani hapa katikati, Arsenal wanafanya hivyo. Kwa ukiugawa mpira na wewe sio timu yako haujaishape vizuri wakati wa kuzuia, ndio utafungwa magoli kama waliofungwa jana. Goli la pili la Haaland, ungekuwa wewe unakuwa kwenye nafasi ya kocha ya Ancelotti, goli la pili alilofunga Haaland, Ungeelewa, yani wangekueleza nini ungeelewa?
Ningewapiga wachezaji. Kwa sababu umempa muda na nafasi. Yaani pale Haaland hamna disturbance yoyote ambayo aliipata yani wakati
Yeah.
Kabisa.
Kwanza mbona kuna watu walishangaa lile goli lilivyofungwa.
yale sio magoli ya Haaland ambayo anafungaga.
Kama kuna mtu
Yaani kasimama kama sekunde 2 hivi na mpira. Hakuna mtu amemdisturb Haaland.
kwa hiyo yani unagundua ile timu haikuwa sawa.
Au vipi bana? Sawa. Lini Brazil watarudi sasa kwenye ubora wao? Kwa sababu ni muda sasa tangu 2002 wamechukua ubingwa Korea Kusini na Japan. Baada ya hapo kiukweli wamekaa muda mrefu sana pasi na ubingwa na wamekuwa wakiishia katika raundi za kushangaza, robo finali, nusu finali ndio hatua ambazo wamekuwa wakifika sana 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 hapa kwenye robo finali 16 bora ni nyingi, ni nyingi sana.
Ndio imekuwa maisha yao.
Shida ni nini?
Mimi niliwahi kuzungumza siku moja kwamba Brazil sasa hivi ina wachezaji wenye majina makubwa, lakini kumpata mtu ambaye anaweza akaiconnect kawa timu, hapa ndo pana changamoto. Mimi hata kipindi ambacho Don Carlo anapewa Brazil nilisema kusurvive na hii timu ni ngumu kwa sababu ya mentality za wachezaji waliopo Brazil kwa sasa. Yaani kila mtu anaamini mimi ndo natakiwa kuwa godfather wa hii timu. Sasa hili ni tatizo kwenye timu, na kama utakumbuka kipindi ambacho pia na harakati za kuondoka Real Madrid, naamini sababu yeye kutaka kuondoka ni kukimbia hii, kila mtu anataka kuwa godfather kwenye timu. Yaani mimi ni bora kuliko fulani. Ni moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo inatesa timu nyingi kubwa duniani. Waangalie Norway. Sisi hatuna mtu mkubwa. Sisi tunacheza kwa sababu ya timu. Yaani ukiangalia timu yao inavyocheza, wewe sio Haaland, wewe sio Sørloth. Hivi jaribu kuwaza ingekuwa ni baadhi ya mataifa, wewe Sørloth unamtoaje kwenye timu yako?
Uwezi
Nusa unamwekaje nje kwa performance aliyokuwa nayo kwenye club? Lakini mwalimu anaangalia tunacho demand sisi ni matokeo ya timu, sio mtu. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu vinafanyika kitimu, kuna baadhi ya timu zina struggle. Brazil ikicheza na timu, angalia ilivyokuwa Japan. Japan waliamua kuitupa mechi tu. Ila uwezo wa kuishinda mechi ya Brazil ulikuwa ni mkubwa.
walikuwa na uwezo.
Kwa hiyo Brazil kwangu mimi namna ya kurudi inabidi hizi notion ambazo wao wako nazo kwamba mimi ni mkubwa, mimi nataka kuwa mkubwa, kidogo zitawasumbua. Leo Ukijaribu kuwaza Brazil ina struggle, haina mlinzi wa kulia, haina mlinzi wa kushoto. Yaani ukikaa Rich sasa hivi ukianza kutafuta mlinzi bora upande wa kulia na kushoto, Brazil huwezi kupata.
Hivyo vitu nilivioji mwanzoni kabisa anyway, so
Leo ukija kwenye eneo la ushambuliaji, unajua jana kitu ambacho mimi kilinishangaza pia ni kumuona Martinelli ameanza. Approach ambayo ilimpa matokeo kwenye mechi ya Japan, aliamini itakuja kuweka out kwenye mechi hii. Lakini amini kwamba Martinelli anateseka kwenye ile namna ya kucheza. Na ndio maana hata mechi ya kwanza ile ya Japan na Brazil alipata changamoto kwenye hydration, ikabidi apokee maelekezo upya kwa sababu hawezi kile ambacho kinafanyika.
kabisa.
Kwa kwangu mimi Ancelotti ameamua tu kujipiga risasi mguuni.
Norway wanaenda kukutana na Uingereza, na Uingereza ambao wamepata ushindi wa magoli 3-2 hapo jana katika uwanja wa Estadio Azteca. Jude Bellingham anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao mawili katika uwanja huo tangu mwaka 1986 ambapo alifanya hivyo Diego Armando Maradona akiwa na timu ya taifa ya Argentina. Alikuwa ni shabiki wa milioni 6 ambaye alikaribishwa siku ya jana katika michuano hii ya World Cup, especially nazungumzia viwanjani. Yes, kwa sababu sasa hivi FIFA wana count tu ni shabiki wangapi wameingia tangu kuanza kwa michuano ya World Cup. So katika mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Estadio Azteca ni kwamba mashabiki walioingia au shabiki mmoja aliongezeka na akafikisha idadi ya mashabiki milioni 6 katika michuano hii ya World Cup mwaka 2026. Story kubwa ni mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa. Hivi jana ninavyopiga simu, hivi nyie mlikuwepo kweli kwenye group nyie? Nimetuma message kwenye group, wewe ni ndugu yangu ambaye umekuwaga wewe ulilala.
Piga simu. No.
Sumbufu.
Eh?
No, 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 no.
Huyu jamaa akiangalia mechi utajua.
Utajua tu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ulikuwa wapi?
Wewe nilikupigia jana juzi.
Simu uliweka wapi? Mimi ndo jana nimetuma message kwenye group.
Kawaida. Mimi nimeona message yako.
Kwa nini hukujibu sasa?
Huja reply.
No, no, no. Sio kwamba
Na hakuna hata mmoja alikuwa online.
ngoja nikwambie, mimi nilikuwa online. Lakini kuna muda nikatoka kwa sababu kuna mtu nilikuwa sitaki anipigie.
Si vijana kwa utapeli.
Mimi namuelewa.
Anyway, sawa,
Sasa kuna usumbufu fulani unauepuka ukiwa unaangalia mpira.
Kama ambavyo unasumbua wengine.
Nani anasumbua?
nimekuelewa sana. Lakini la msingi, hebu tu saa ngapi?
Lakini juzi mimi nilikupigia wewe ukupokea simu kawaida usiku saa 8.
Hutakiwi kunipigia simu saa 8.
No, nilikuwa nakukumbusha majukumu yako ya kazi.
Iko unaongea na mtu wa muhimu sana katika maisha yangu.
Hiki kipindi hutakiwi kupumzika kaka.
Nilikuwa sijalala.
Yeah.
Anyway, Kavyo.
Naam.
Ilikuwa ni mechi ya namna gani hii?
Ni mechi ambayo cha kwanza wazungu wanasema ili live up to the hype. Ni mechi ambayo iliishi matarajio ya watu wengi kwa sababu mechi kali.
Mechi kali.
Kwanza build up ya mchezo wenyewe, mashabiki wa Mexico, namna ambavyo walivyokuwa wana zile shamra shamra wakienda kuimba kwenye hoteli ambayo timu ya taifa ya England iliweza kufika. Wakiulizwa na mamlaka wanasema hawa ni wageni wetu na lazima tuwakaribishe, tuwaimbie, ile tafriji lazima tuwafanyie. Lakini tukija kiwanjani, mimi binafsi nilikuwa nategemea England waweze kuvuka kwenye hizi hatua. Kwa sababu gani? Cha kwanza, England hawajawahi kwenye hii miaka ya karibuni, finali ya Euro, hata ile nusu finali ya kombe la dunia iliyopita. Ukiangalia safari yao mara nyingi inakuwaga ya kusuasua, lakini ndio namna wanavyokwenda. Yaani ndio wako hivyo, wanajua ku pick moments zao.
Yes.
Na Thomas Tuchel ametambua kitu kimoja kuelekea kwenye mchezo wa Mexico jana ambacho mimi nilichokiona kwamba timu yake ina wachezaji, ina viungo wazuri wengi, lakini maeneo ya kati sio maeneo ambayo timu yake inaweza ikatengeneza mashambulizi yao. Walichokifanya kwa wanatumia matumizi ya nguvu sana kwenye maeneo ya pembeni na cross nyingi ambazo England wamekuwa wanazitumia. Utarejea kwenye mchezo uliopita ndio namna ambavyo walivyopata magoli yao. Utarejea kwenye mchezo wa leo, ingawa kuna goli la transition kwenye eneo la kati, goli la pili, lakini goli la kwanza ukiangalia ndio namna ambavyo magoli yao wanavyoyapata. Kwa hiyo ni mchezo ambao Thomas Tuchel, cha kwanza pongezi kwa wachezaji wake. Unapocheza kwa dakika takriban tunasema 20, 30, tufanye 20 na zile water break 30, unapokuwa na red card bado unaweza kushikilia ushindi wako kwenda kwenye dakika 90 zote ukazimaliza. Inaonyesha kwamba England kuelekea kwenye hatua hizi za hizi latter stages, na ukiangalia njia yao sasa tunaanza kuiona sasa England inasogea nusu finali, kwa sababu Lobo anacheza na Norway.
Kwa nampa nafasi nani?
Sioni Norway. Norway jana ndio kwa Cinderella story. Unajua Cinderella story tunasema zile story ambazo zinavutia lakini za kushangaza. Jana ndio kwa mwisho wa safari yao. Mimi binafsi naiona hapo. Sioni surprise kwenye mechi ya England dhidi ya Norway.
Lakini ningetaka kumzungumzia Jude Bellingham. Inawezekana sio namba 10 ambaye timu nyingi ambazo unapendelea kuwa naye. Mimi napendelea kuwa na mchezaji kama Cole Palmer. Kuna mtu mwingine anapendelea kuwa na mchezaji tunasema labda kama Michael Olise kuna eneo lile. Lakini Jude Bellingham hafanani na hao wachezaji, lakini ndo namba 10 ambaye anakupa matokeo. Cha kwanza ni box crusher mzuri. Kiungo namba 10 ambaye sio mtengenezaji lakini anaishi ndani ya box.
Kwa sababu asili yake sio namba 10 pia.
Sio namba 10, ni kiungo namba 8, lakini box to box anampa Thomas Tuchel vitu vingi sana.
Namba 8, box to box ile kabisa.
Na ukimwangalia hata Harry Kane, nadhani kuna wachezaji wote ambao wapo kwenye timu ya taifa ya England, Harry Kane anamkubali sana kwa jinsi unavyomuona tu Bellingham kuliko
Bellingham. Uone hata Harry Kane akifungaga Bellingham ndo mtu wa kwanza kushangilia naye.
wa kwanza. Lakini hata kuna magoli ambayo Bellingham amefunga, yaani unaona kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye anamkubali. Kwa nini? Anafanya kazi yake na kuwa rahisi. Hahitaji kudrop chini sana kwenye eneo la kiungo kufanya zile pressing kwa sababu Bellingham anazifanya. Kwa hiyo Thomas Tuchel maeneo ya pembeni ameweza kumpa hiyo faida. Na games ambazo wanapata space ya kukimbia kama game ya leo dhidi ya Mexico. Ndio hapo sasa utamtaka ubaya Bukayo Saka, ndio hapo sasa utamtaka ubaya nani? Anthony Gordon, kwa sababu wanapata zile space za kukimbia. Sio mawinga ambao wanapenda timu imepaki basi waanze kumfungua mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu huo sio maeneo ambao wao ni bora. Kwa hiyo Mexico tuwapo pongezi pia, hawakuja kwenye haya mashindano kama tu ni wenyeji, walikuja kwenye haya mashindano kushindana, lakini mwisho wa siku it's England ambao mimi binafsi iwapo kakutana nusu finali na Argentina, what a game.
What a game, bro.
Yani iwapo, yani mimi naitamani hiyo mechi kwa sababu ya kitu kimoja.
Sijui kwa nini naitamani hii mechi kiukweli. Say.
Sio sehemu yake ya kuzungumzia, lakini nataka nione Argentina dhidi ya elite team.
Of course, mimi nataka nione hicho kitu pia.
Hicho ndio kitu ambacho nachokiona, kwa sababu kuna hizi games ambazo wanacheza na underdogs bado hawajatushawishi. Yani ule ushawishi kusema kwamba hawa ndio mabingwa watetezi, wakikutana na elite team wanaweza wakakaza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nataka nikione kwenye mechi
Yes. Mimi natamani sana kuona hiyo mechi kwa sababu pia itakuwa mechi kali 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 sana.
sana.
Battle ya kwenye midfield itakuwa ni battle ya kidunia kabisa.
Lakini kwa upande wa England binafsi kwenye tournament ni muhimu kujua namna ya kumaliza mechi. Sio tu kuianza, namna ya kuimaliza mechi.
Mechi.
Matokeo yanatusaulisha kitu kimoja kwamba kuna baadhi ya vitu vya msingi ndani ya timu ya taifa ya England haviendi sawa. Lakini wao ambacho wamebarikiwa, wana serial winners na wana kocha ambaye anajua kuzicheza hizi mechi. Mfano ukiangalia, unajua football ni issue ya relationship, uhusiano wa kiutendaji kwa wachezaji ndani ya pitch. Na England namna ambavyo imetengenezwa chini ya Thomas Tuchel, wanaposhambulia wao ruti yao ya kwanza ambayo ni ya muhimu kuliko zote ni kupita pembezoni mwa uwanja.
Thomas.
Na kwenye hayo maeneo huwa wanatengeneza tunasema sideways connection. Yani uhusiano maeneo pembezoni mwa uwanja. Mfano kushoto, I mean maeneo yote. I mean kushoto wanamtumia fullback mmoja kwa maana Nico O'Reilly, wanatumia winga mmoja na Rice. Wanafanyaga sana hivyo. Alafu kulia anakuwa pia fullback mmoja, kiungo mmoja, mshambuliaji na winga mmoja. Lakini ambacho Thomas anakifanya zaidi ni kutengeneza balance. Balance ya profile. Unajua tunaposema balance, watu wengi tunafikiriaga kuzuia na kushambulia. Lakini kuna balance ya kwamba hata tunaposhambulia tunahitaji balance. Balance tunahitaji wakati wa kushambulia ni balance ya wasifu wa wachezaji. Mfano, kwenye pembe tatu ya upande wa kulia au wa kushoto, unaweza kuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa ku hug touchline, kutengeneza mapana ya uwanja. Let's say wanamtumia Saka pamoja na Anthony Gordon. Lakini wana viungo na fullbacks ambao au wana fullbacks ambao wana uwezo wa kuinvert kuja kwenye midfield. Au wanaweza wakarotate, unakuta winga yuko ndani, fullback yuko pembeni, kiungo yuko chini. So unajua umbo la pembe tatu linavyotengenezwa. Kwa kuna rotation ambayo wanaifanya. Lakini sasa hivi work out. Niliona kwenye mechi iliyopita iliwalipa, lakini sio sana. Baada ya Saka kuingia, Eberechi Eze pamoja na Rice. Rice anaenda kucheza namba 2 ni kwa sababu mwalimu alikuwa anataka ile right ni upande wa kulia kwa kuna connection ya wachezaji wa Arsenal. Sio kama mnakumbuka hicho kitu.
Yeah.
Na ndio goli lilitokea pale kama mnakumbuka. Sasa ukiwatazama mfano kwenye mechi ya jana, England wana struggle, nimetoka kuzungumzia kwenye topic ya Brazil. Wana struggle kwenye pressing. Sawa, I mean kwenye yes, wakati wao wanatakiwa kufanya high press.
Na ndio maana unaona zaidi ni Gordon kuliko Rashford kwenye timu. Unamwona Jude kuliko Morgan Rogers kwenye timu. Sawa. Ukweli ni kwamba in possession phase, timu inapokuwa na mpira tu inawezekana Morgan Rogers akabatwa na Jude Bellingham. Lakini kwenye maeneo yote ya msingi inaonekana Jude ni bora kuliko Morgan Rogers. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mechi ya jana kuna magoli mawili yamezalishwa kwenye transition ya England. Penalti iliyotokea utamsifia Gordon kwa kile ambacho amekifanya. Goli la pili utamsifia Gordon kwa kile ambacho amekifanya. Kwa unagundua kumbe England kwenye defensive transition wako bora. Kwa maana wanaweza wakapora mpira na wakakuoffense kwa haraka. Lakini wakiwa na press kuanzia juu, England wana changamoto. Nani anakumbuka mechi ya Congo na England?
Mimi hapa.
Yeah.
First half. Hali haikuwa nzuri kwa England. Na Thomas alikiri kwamba tulipata ugumu kuipress timu inayotumia back 3 kwenye build up. Kwa sababu wewe ukidefend kwenye 4-4-2 reach, timu yako inapozuia kwenye 4-4-2, alafu unacheza na timu ambayo inashambulia kwenye 3-2-5, ile line ya kwanza ya watu watatu, Cavion dhidi ya washambuliaji wawili, tunasema wale watu watatu wana spare man, wana mtu mmoja ambaye anaweza akaupasi mpira au akasafiri na mpira. Kwa nafikiri hilo ni eneo ambalo anatakiwa kurekebisha sana. Na uzuri ni kwamba Calvin amezungumza pointi ya msingi ambayo pia naona watu wengi hata waandishi wenzangu, wachambuzi wenzangu wa Instagram hawaiandiki. Pira za England ni work rate, sawa, intensity pamoja na physicality. Ukitaka wangekuwa wanataka more technicality, ufundi sana, Morgan Rogers ungemuona ndani.
Oh, huoni kuna wachezaji tu hapo ndani hapo, kuna Elliot Anderson, unajua kabisa huyu jamaa ni tank.
Yeah.
Ukiangalia Rice tank, Bellingham tank, huyo
Raise tank. Tank.
Umeelewa?
Gordon tank achoki.
Na bahati nzuri
Backline yote.
Harry Kane.
kwenye eneo la ushambuliaji, unajua Harry Kane anampenda sana Jude, tena sio Jude tu, nafikiri Jude na wale wingers wote wawili wa pembeni, kwa sababu Harry Kane akidrop kwenye midfield juu kunakuwa kuna runners watatu, Bukayo Saka, Jude pamoja na Gordon.
Harry Kane tank, yeah. Okay.
Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo kuelekea kwenye mechi ijayo, nafikiri Thomas anatakiwa kufix zaidi kwenye pressing issues.
Sawa sawa. Haya, sawa. Nafikiri kwa leo especially leo alfajir na jana tumezungumzia michezo yote ambayo ilikuwa inachezwa. Sasa kinachofuata hapa ni katika kwenda kuangalia ambacho kinakwenda ku happen leo kati ya Ureno dhidi ya timu ya taifa ya Hispania. Katika nafasi ya tano, chama langu lipi?
Chama lako Ureno.
Hapana, sio chama langu bana.
Nilijua haya mambo mimi niliyategemea muda sana.
Mimi Spain na Portugal sio chama, hakuna machama yangu hapa.
Tuendelee tu Rich. Tuendelee ndugu yangu Kiza.
Sawa. Arlington, Texas, Marekani. Portugal dhidi ya timu ya taifa ya Hispania, hatua ya 16 bora. Evans Evodius, hii ni mechi ambayo ni ngumu ngumu ngumu, lakini itakuwa nzuri, lazima tu admit hicho kitu.
Yeah.
Nini ambacho unahisi kwamba kinaenda kuleta mvuto katika mchezo wa siku ya leo?
Cha kwanza ni Ureno ku prove what wrong. Unajua kwenye mashindano makubwa au kufanya vizuri especially World Cup, ilikuwa ni nusu finali 2006. Wanakaangwa kama unakumbuka. Baada ya hapo hakuwa na moment nzuri kwenye mashindano ya kombe la dunia. Ukija kwenye sijui Euro kidogo pia baada ya kushinda ubingwa kumekuwa kuna hizo panda shuka zimekuwa nyingi. UEFA Nations League yes, wamekuwa na wanafanya vizuri, lakini bado sio kwenye hiyo level ambayo unaweza ukasema hii ni timu inaweza kukupa kitu kwa 100%. Kumbukumbu nzuri bado wanazo dhidi ya Spain. World Cup ya wapi Urusi, yes, 3-3.
2018 3-3 kwenye group stage,
Ukija kwenye UEFA Nations League finali, yani wana kumbukumbu nzuri na Spain, lakini mechi ya leo inaweza ikawa kwenye mtazamo tofauti kwa sababu kuna matamanio ya Ronaldo alafu kuna matamanio ya Ureno.
Nations League finali.
Unajua hapa watu wanachokisahau, kuna mashabiki wa aina mbili. Kuna mashabiki wa Ronaldo na kuna mashabiki wa Ureno. Yaani kuna watu wako tayari Ronaldo afunge hata Ureno ikifungwa sio issue.
Ambapo mashabiki wa Cristiano ndo wapo wengi, wa Ureno wengi nafikiri ni Wareno wenyewe.
Yes. Yes, kwa hiyo hapa kuna huo mkanganyiko. Kila mtu atakuwa anapiga dua kwa upande wake. Kuna watu wanatamani Ronaldo afunge goals nyingi pia, kuna watu wanatamani kuiona Ureno ikiqualify kwa sababu wanatamani kuona vitu vikubwa zaidi kwa taifa la Ureno, especially kwenye kombe la dunia. Unajua ukianza kuweka hizo debate, Ureno utaanza kuicompare na Argentina, Lakini unawasahau watu kama Brazil ambao wana makombe matano, Wajerumani wana ndoo 4.
Argentina.
Hawazungumzi ni kwa sababu ya hizi debate za Messi na Ronaldo. Ndio maana watu wanakimbilia huko, lakini naamini tutapata mechi nzuri sana siku ya leo. Watu ambao wanaweka mali chini, wanafanya vitu vyao kwenye utaratibu, alafu kuna watu ambao wanakusubiri kwenye breakthrough. Yaani ukifanya makosa Ureno kwa golini, na ikitokea ni nafasi ambazo ni clear, uwezekano wa kufungwa ni mkubwa, kwa sababu yes, tutazungumza yote, Ronaldo umri umeenda na vitu kama hivyo, lakini kwenye issue ya kupasia kambani
Bado nafasi bado uwezo upo pale pale.
bado uwezo uko pale pale. Yaani nafasi tatu, moja, nafasi mbili ameweka. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo naamini pia akili kubwa ya wachezaji wengi wa Spain, wakina Laporte leo itakuwa ni dhidi ya Ronaldo. Mipira hewani, ukifanya makosa unamuona yuko kwenye wavu. Kuna hizi tap-ins, ukifanya makosa tu amemaliza shughuli. Kwa hiyo
Especially kwenye mechi ya mwisho ya Nations League ya 2-2 dakika 90 zile 120 ilikuwa ni cross ile amepiga Nuno Mendes ika deflect tap in Ronaldo mbele ya Marc Cucurella.
yeah. Yes, kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao kwenye hayo maeneo anaweza siwe na mikimbio mingi kiwanjani, anaweza siwe na hizo sijui kufanya step overs na vitu kama hivyo, lakini kwenye eneo la 18 ni moja kati ya wachezaji hatari sana. Kwa hiyo nategemea kuona mechi nzuri siku ya leo.
Okay, sawa. Nani unampa nafasi?
Mechi dakika 90 naiweka kati, lakini mshindi ni Spain.
Okay. Kavyu Nasir.
Naam.
Tuangalie vita hii sasa, Battle of the Titans wanaitaga.
Yeah.
Kiukweli kwenye eneo la kiungo ndo watu wanajadili sana, especially hata kwenye comment hapo nimeona watu wanasema bana, kwenye kiungo pale Rodri, kuna Pedri Gonzalez pale na Dani Olmo kwa Hispania. Lakini kwa upande wa timu ya Ureno tunafahamu Bruno Fernandes akisaidiana na kina Joao Neves na Vitinha ndio watu ambao wamekuwa wakizungumzwa sana kama best midfield of the world in the world hivi sasa. Lakini nafikiri naona mtazamo wako kuhusiana na safu hii ya kiungo, especially mtu kama Rodri, hatuoni kama anazungumziwa sana, lakini anakuwa na performance nzuri sana.
Yeah, on paper, yani kwenye karatasi, mtu akikuletea hivyo viungo vyote unaweza ukasema kiungo cha Ureno, Portugal ndio kiungo bora. Na kwenye makaratasi nakubaliana na hicho kitu, lakini tukija kiuwanjani kwenye utendaji, yani naweza kusema ni kichwa na miguu kwa sasa tulichokiona kwenye World Cup. Kwa nini? Cha kwanza ukiangalia kiungo cha Ureno ama Portugal, kuna nyakati hauoni ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Unajiuliza inawezekana ni mbinu za kocha zinawafanya wachezaji wasiwe bora. Labda timu inacheza yani kwa tunasema kwamba focal point ni tunaharakisha vitu tuviweze kufika kwa Ronaldo, lakini hawachezi kwenye zile pattern za kuwafanya kwamba cha kwanza mpira uweze kumfikia Ronaldo kwenye nyakati sahihi. Kuna nyakati mashambulizi tunasema kwamba yanaharakishwa, mpira umepatikana eneo la katikati, kuna Rafael Leao haraka haraka aweze kukimbia kwenye byline aingie katikati kumtafuta Ronaldo. Hauoni ule ubora wa utulivu wa Bruno Fernandes, kwa sababu Bruno ni mchezaji ambaye cha kwanza anahitaji mpira mguuni. Either ni kwa muda mchache au kwa muda mrefu aweze kufikiria na kufanya kitu kizuri. Lakini hapo hapo unamhitaji mtu kama Vitinha kuwa na mpira na kukimbia, tunasema kwamba yani kutembea nao kwa umbali mrefu. Hizo license sidhani kama anapata akiwa kwenye timu ya taifa ya Portugal. Inabidi kuna mechi kama ya leo inanikumbusha kombe la dunia 2022. Jina la mwisho ni Santos, yule kocha ambaye aliondolewa kabisa.
Oh yeah, Jose Santos. Si jina lake la mwanzo linaitwaje?
La mwisho Santos. Kuna maamuzi magumu ambayo aliyafanya. Na iwapo Roberto Martinez angekuwa na tunasema balls, angekuwa na uwezo huo wa kufanya leo, inaweza isiwapendeze mashabiki wa Ronaldo. Lakini mechi ya leo Goncalo Ramos ni mechi ambayo anapaswa kuanza.
Wewe utapigwa.
Kwangu mimi leo yani nipo sako kwa bako na mashabiki wa Ronaldo.
Na kuunga mkono kwenye hilo kwa 200% kwa sababu watu hawataki kusikia, lakini ndio uhalisia. Unajua, moja kati ya changamoto kubwa inayowasumbua Ureno, wanapokuwa hawana mpira na wakiwa na defend ama kumpress mpinzani kuanzia juu zaidi, ni kwamba wanakosa balance ya nishati, usawa kwenye nishati wakati wa kupress. Na kwenye pressing kiza, at least watu wote tu tunafanya vitu kwa coordination.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.